Yes, tuko na Malaika na yupo Crown FM, yuko na DC Mwijaku kama ulivyoona kwenye social networks, ana jambo lake. Si ndio eh?
Mm.
Okay, tuambie labda Watanzania wanataka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, labda kuna nini leo, kuna jambo gani kubwa?
Leo nimepanga kumtambulisha mpenzi wangu.
Sadaka. Tena Mwarabu waambie, na Waarabu unajua vitu wanavyopenda.
Kwa hiyo exclusive zote mtazipata eneo la tukio warehouse.
Okay.
Yes.
Saa ngapi na Mr anakuja?
Yeah, kumtambulisha.
Ni Mwarabu. No, be specific, ngoja Malaika usiwabania ndugu zangu. Ni Mwarabu Mswahili, mimi ninavyojua ni Mwarabu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Yeah.
Okay. Kwa nini sasa safari hii tumeamua tudate na wazungu na official nini?
Ndo tukutane warehouse.
Kuna baadhi ya watu Instagram wanasema kwamba Malaika anafanya sherehe ya divorce. Hizi unaweza kujibuje?
Yes, ni sherehe ya divorce. Yeah, tunafanya cheers na marafiki zangu na boyfriend wangu mpya watu wamtambue. Yeah.
Divorce imekuwa muda mrefu sana. Kwa nini imekuja baada ya Ricardo Momo kuoa?
Kwa sababu nilikuwa very busy kipindi cha nyuma. Na hichi kipindi naona ni wakati sahihi. Yeah.
Na tutarajie pia ndoa kutoka shemeji yetu mpya, si ndio?
Yeah.
Okay, nice.
Na ndoa imekuja baada ya kuona ex wako ameoa au ilikuwa ni mipango yenu before?
No, ndoa ni mipango. Ni mipango.
Umeridhia sasa wewe kumove on?
Mimi nime move on toka mwaka 2021 sijui 20.
Last interview ulikuwa unazungumza namna ambavyo Ricardo anakusumbua na hautaki akuzungumzie kabisa. Sasa hivi hali ikoje? Ameacha kabisa kwa sababu ame move on na ameoa kabisa au hali ni ile ile?
Ya kunizungumzia?
Yeah. Au kukusumbua na wala hakutafuti kabisa.
Hanizungumzi. Ah, nisumbui. Wala.
Simu akupigie message.
Hatupigiani, tukiongea tuongee kuhusu watoto.
Tukwambia fungua message yako ya mwisho hapa tuone. Tutaona kitu gani kimeandikwa.
Simu yangu imezima chaji.
Lakini Malaika, kuna story kwamba mpenzi wako mpya unayemtambulisha leo ni French Montana, kweli?
Chaji zipo hapa.
Ndo uje sasa warehouse.
Eh? Maana nasikia juzi kati mlikuwa naye Dubai, mkala bata na nini. Ndio huyu huyu ambaye tunamjua maarufu kiasi hicho.
Kweli? Au waje ndio waje house.
Tukutane warehouse.
Tutambi.
DC, wewe ni mkubwa sana kwa hii issue ya ndoa na nini. Umeoa muda mrefu sana na hatujawahi kusikia matatizo kama hivi.
Ndio.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Malaika ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa kama anavyosema?
Mimi nimemsema kwanza Malaika. Nilienda nyumbani kwake alinialika nyama, nikamwambia ndoa yako itakayokuja, hebu tafuta mtu ambaye unahisi ana vigezo unavyovitaka. Ndio maana akamtafuta mtu ambaye yeye anahisi ana vigezo anavyovitaka. Nikamwambia ukiingia kwenye ndoa jua kuvumiliana. Akaniambia Mwijaku nakuelewa sana. Hakuna mtu, nimwambia hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata huyu mzungu ambaye nataka kumtambulisha leo usifikiri amekamilika. Ana mapungufu yake kubwa, mvumilie. Hilo ndio kiasi kunamuhusia. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama mimi sina changamoto za ndoa yangu. Zipo, lakini tunavumiliana. Sikumzaa mimi, hakunizaa mimi. Mimi nimetoka kazura mimba. Kanikuta nina meno yangu mazito na nina madevu yangu. Hata wewe ulipokulia umekulia kama ni Mwanza kama ni Tanga, umemkuta huyo mtu kakule kwa nchi yake ana maisha yake. Kwa kuna kuvumilia, ndio hicho kitu nilichomsi, vumiliana. Ila kikubwa nimemuomba, hakikisha ukipata mwanaume, mwanaume awe na sei. Unakumbuka nimekwambia hicho kitu?
Nakumbuka.
Yaani mwanaume hasa akikuwa yaani unaonekana baba upo. Yaani hiko ndio nimemuomba. Ili huyu kwa sababu mwanamke wote mzuri, lazima baba uwe na sei. Yaani nikikoa tu mimi, mama unajua baba kaingia. Mimi nyumbani kwangu akisikia tu ni geti nafunguliwa, jua baba kaingia.
Unahisi kwa mume wake wa kwanza haikuwepo hiyo?
Hiyo anajijua mwenyewe sasa. Kwa sababu mimi nataka mwanaume ili mwanamke atulie, baba awe na sauti.
Kwa nataka kutuambia kilichomshinda Malaika kutulia kwenye ndoa yake ya kwanza ni kutokana na Ricardo hakuwa na say.
Labda pengine hakuwa anakumpiga. Maana raha mwanamke kidogo unamtisha, unamwambia wewe. Kidogo.
Upigwe.
Anakutisha kidogo yani wewe.
Umesema unampiga kidogo.
Asa kupiga, unajua kuna mapenzi ya kupiga, unapigwa na kanga hivi. Sio kupiga mangumi, mwanamke apigwi hivi. Yaani kuna kule kumpiga mwanamke, wewe unajua kumwadhibu mwanamke kwa ni mapenzi. Yaani kuna kule kumwadhibu mwanamke, anajua kweli baba. Unamwadhibu, unafungia akaunti. Hakuna kutoa hela.
Malaika kwa mfano Ricardo Momo ange kuinvite kwenye harusi yake ungeenda?
Of course ningeenda. Kwanza najua atakuwa amepata chaguo sahihi.
Okay.
Yeah. Na tumepata mama ambaye atalea watoto wangu vizuri.
Unahisi kwa nini chaguo sahihi?
Kwa sababu mimi na Ricardo tuna watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Na huyo mke wake umewahi kuzungumza naye?
No, sijawahi.
Ni sahihi kwako kuwa haujazungumza naye kabisa na atakuwa anaishi na watoto wako?
Ricardo Momo hawezi kuoa mwanamke ambaye sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu inabidi niseme hivyo kwa sababu ndoa au mahusiano sio kitu cha kurupuka. Ina maana yeye hajakurupuka.
Unahisi kwako alikurupuka, si ndio?
Angekuwa amekurupuka, ehe.
Kwako alikurupuka. Kwako alikurupuka.
Kwangu Ricardo Momo anapenda sana watoto wake mpaka ameweza kumuoa huyo mwanamke, ina maana atalea watoto vizuri.
Okay.
Ni mama mzuri.
Pengine unahisi watoto wako wanaweza kukaa kwa mama wa kambo vizuri kabisa?
Ah, watoto wangu wakaa shule.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna likizo.
Boarding. Na kuwepo Tanzania. Likizo hata kama nitakuwa nchi gani lazima ni make sure niko Tanzania kwa ajili ya likizo zangu.
Kuna mtu aliwahi comment kwenye Instagram yako akaandika kwamba Konde hajakuona, ukamjibu sidili na huo uchafu.
No, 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 please. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa, kabisa ningeshangaa.
Yani please.
Na anamheshimu.
Lakini ulijibu ile comment Malaika.
Sio yeye. Kuna mtu anaenda akaunti yake.
Unajua mimi nilimjibu shabiki.
Kabisa.
Shabiki ndo aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani imekuwa maneno too much Konde Konde, sasa nikakasirika.
Kasirika.
Kwa hiyo sina beef na Harmonize.
Anampenda Harmonize. Na hata Harmonize akisema muite, unataka wewe Harmonize tajiri ule unamkataje? Lina hela Harmonize.
Harmonize ni msanii mkubwa, msinipambanishe na wakubwa wa nchi hii.
Kabisa. Kabisa.
Tafadhalini.
Pengine
Malaika, Malaika.
Harmonize ana hela, msimsumbue.
Malaika, pengine labda ikitokea labda Harmonize anataka kukuinvite labda mara moja.
Kwa nini asiende? Kwa nini asiende?
Tumeona Malaika ajibu hilo.
Malaika, kwa nini usiende? Ai, Harmonize amuinvite star mwenzie. Kwa nini asiende? Anaenda. Malaika, waambie.
Malaika tujibie hilo.
Nitaenda.
Hapo kuna kipindi ulifanywa interview ukaulizwa kuhusu Harmonize.
Yeah. Nilikasirika maswali yana
Alikasirika, ni msanii anayemheshimu Harmonize.
mimi niko
Na leo jioni tukitoka warehouse tunakwenda Konde Village kwenda kuwasalimia.
Mwanaume anayetamani kuwa kwenye mahusiano na Malaika anatakiwa awe na vigezo vipi sasa?
Malaika. Sorry.
Tufahamu kwanza hilo.
Hilo waambie, hilo jambo la msingi hilo.
Vigezo vya mwanaume wako.
Awe na
Mwijaku kaisha jibu, awe na power. I need power.
Ni nani na nani
Na ndio
Malaika.
umewaalika usiku wa leo?
Watu kibao, marafiki zangu, familia yangu, hata we pia unaalikwa.
hata wewe unaalikwa.
Sisi lazima
ndio maana Malaika alishindwa kudumu kule kwa sababu kule hakuna power.
Umezua gumzo kumuona Aucho. Aucho watu wote care.
Watu wengi.
Aucho watu wasema Aucho.
Watu wengi.
Malaika we ni mzuri, Malaika we ni mzuri sana.
Mbona shepu izungumzii?
Na najua unasumbuliwa. Kuna story ninayo kwamba we ni moja kati ya watu maarufu ama wanawake wengi, wanawake hapa Tanzania unasumbuliwa sana DM. Tuthibitishie hilo, ni la kweli hilo?
Mwanamke kusumbuliwa ni kitu cha kawaida. Yeah.
DM yako inasumbuliwa na watu wa Bongo, watu kweli?
Sana. Mimi nimeingia nimeangalia DM yake. Hadi mastaa wa Bongo hapo. Wengine wapo kwenye ndoa zao na mahusiano yao. Nimeona kanionyesha.
Mtaje hata mmoja mmoja.
Hapana, mwenyewe hajaruhusu. Lakini nimeziona DM za mastaa unawajua.
Oh, lakini
Yeah.
Juu si juzi nilikuwa nyumbani kwake. Wewe mnajua kama anaishi kwake huyo au mnajua?
Jirani yako tunajua.
Anaishi kwake.
amejenga
Kajenga. Narudia tena, anaishi kwake kajenga. Mheshimu mwanamke anaishi kwake.
Na nyumba yake ni nzuri kuliko ya kwako.
Unauliza tabu mimi gorofa lile.
yake ya kawaida.
Yake ya chini.
Malaika kufanya surgery kwa mwanamke nje imekuwa ni kitu cha kawaida, watu hawa complain wala wafanya, lakini kwa Tanzania watu wanachukulia kama madi ilifanya hivyo sio. Inakusumbua watu wanavyokuwa na kuattack kwamba Malaika amefanya surgery sio ya nini na nini, shape yake imekuwaje?
No, hainisumbui, naamini kwamba wataelewa tu baada ya muda. Yeah. Ni vitu wewe umesema nje watu hawashangai, lakini yes,
Ni normal thing kwako? Yeah, sure.
Hela zipo.
bado sisi
Nikushikie mkoba hapo.
Mwijaku mkoba mwanamke wa nini?
itakapofika muda,
Wewe si una mke Mwijaku wewe?
Sasa kumshikia mkoba kuna shida gani? Kuna maokoto mwe vipi?
itakapofika time watu, itakapofika time pia hata hapa tutaona vitu kama vya nje ni vya kawaida pia nyumbani.
Huyu anajielewa. Nimetumwa hela mimi. Huyu ana hela.
Ilikuwa inakusumbua mwanzo watu walikuwa wanakuattack wewe.
Ah, basi mwacheni
Haijawahi kunisumbua.
Swali la mwisho.
akapumzike basi. Swali la mwisho la nini? Njooni mumfuate.
Ingekuwa inanisumbua ningekuwa nina mute comment.
Kutaneni warehouse.
Haijawahi hata siku moja.
Media ziko invited your house, si ndio? Tunaruhusiwa kuja.
Wakaribishe vijana ruksa, ruksa.
Ziko nimekwambia exclusive, namtambulisha boyfriend wangu.
Kwa nini msiwepo pale?
Malaika, swali la mwisho huku nyuma. Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kwa hiyo ulimaliza tofauti zako na Harmonize.
Yeah.
Huyu leo akimaliza show anakwenda Konde Village.
Mimi sina beef na mtu yoyote.
Ungemwacha amalize kuongea mwenyewe.
Poshi hapa yeye hapa.
Ungeongea mwenyewe. Malaika.
Nakwambiaje mwaka huu atakoma. Poshi hapa, Harmonize hapa, Malaika hapa. Anapigwa tu hivi. Ndugu yako. Acheni Malaika akapumzike.
Nani jo.
Ndugu yangu Malaika unaniacha hivi. Nipata dola 2000, Mungu amekupa maisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.